Nimekuja hapa leo kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais kwanza anawapongeza sana Taifa Stars kwa ushindi ambao jana wameupata dhidi ya Niger. Pambano lilikuwa gumu, wote tumeliona, lakini vijana wetu wamepambana kweli kweli. Niwapongeze Msuva na wenzako, Captain Mbwana Samatta na wengine wote kwa kazi kubwa mlioifanya. Tunaamini timu ukiwa umecheza nayo kwa mara ya kwanza unakuwa umejua maeneo gani ulikuwa vizuri, maeneo gani unahitaji kusahihisha. Kwa hivyo kwenye pambano litakalofuata bila shaka mtafanya vizuri zaidi. Na Mheshimiwa Rais kwa kweli anawapongeza na anawatakia kila la heri. Anaanza kuona kwamba tiketi ipo, na kwa kuwa tiketi ipo ameniambia niwaambie kwamba muda wote atakuwa pamoja nanyi kuhakikisha kwamba kwenye mashindano haya mnafanya vizuri na hamkwami mahali popote. Kwa hivyo leo nimekuja kukabidhi shilingi milioni 10 kama ilivyokuwa ahadi yake kwamba kila goli ambalo Taifa Stars mtafunga katika michuano hii ya kutafuta tiketi ya kufuzu kucheza AFCON, basi atakuwa akitoa shilingi milioni 10 kwa kila goli moja. Kwa hivyo goli moja la jana ndio hiyo shilingi milioni 10, lakini muhimu zaidi ni kuwaombea, kuwatakia kila la heri, muongeze juhudi zaidi kwenye mapambano yanayofuata, mfanye vizuri zaidi, tutangaze nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa sana na nyinyi. Anaamini kwamba wote mnajua nini anakitaka, na kwa sababu nyinyi ni watu wake anajua hamtamwangusha. Kwa hivyo niwatakie kila la heri. Naomba ufikishe salamu hizi kwa wachezaji wote na benchi la ufundi, ndugu yangu Clifford Ndimbo. Mheshimiwa Rais pia anawapongeza sana benchi la ufundi, anawapongeza sana TFF kwa namna ambavyo mnasimamia mpira. Kwa sababu mpira sasa hivi Tanzania imekuwa ni bidhaa ambayo imekuwa hot sana. Sasa haiwezi kuwa hot kama haina usimamizi mzuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba management ya mpira kwenye nchi yetu inafanya vizuri, ndio maana tunaona timu yetu ya taifa inafanya vizuri, tunaona timu zetu za vilabu zinafanya vizuri na timu nyingine zinaendelea kufanya vizuri. Ligi yetu imekuwa na thamani kubwa zaidi na inaendelea kuwavutia vijana wengi kushiriki kwenye michezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anasema serikali iko tayari wakati wote kushirikiana na TFF na wadau wote wa mpira kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri zaidi ya tunavyofanya sasa. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, maneno yangu hayo ni hayo machache. Najua mkutano wetu sio mrefu, ilikuwa ni kukabidhi tu hizi fedha na nimeshafanya hilo. Niwatakie kila la heri TFF, niwatakie kila la heri Taifa Stars. Lakini jingine muhimu, Msuva na wenzako wote ambao mnatuwakilisha nje ya nchi. Najua mimi naweza kuwataja wachache, kina Mbwana Samatta, Kevin John na wengine, pengine majina siwezi kuyakumbuka hapa haraka. Nyie ndio mmeshika bendera yetu huko nje wakati wote. Lakini timu ya taifa ni pale tunapokuwa na mashindano, lakini nyie wenzetu mko huko. Kwa hiyo tunaomba wakati wote mkiwa huko msisahau Tanzania. Msiwasahau vijana wenzenu walioko Tanzania ambao wanacheza mpira, wanatamani na wao waende viwango vya juu kama ambavyo nyinyi mnafanya. Lakini endeleeni kutia juhudi, mfanye juhudi. Msuva jana ulivyofunga lile goli, huwezi kujua vijana wangapi umewavutia kucheza mpira. Unaweza ukaona thamani tu ya matokeo ya mchezo ule wa jana na ushindi tuliopata, lakini kumbe kuna mamia kwa maelfu ya vijana ambao wanapenda mpira, umewatia moyo, wameshaona kwamba kumbe wanaweza kufika mbali. Na kupitia mechi ile ile ya jana kuna vijana wamejua Msuva unacheza nje ya nchi. Kwa hiyo sasa wanaanza kuamini kwamba ala, kumbe tunaweza kwenda kucheza nje ya nchi. Kwa hiyo mimi nakupongezeni sana na wote ambao mnacheza nje ya nchi, endeleeni kuitangaza Tanzania, fanyeni vizuri, nendeni kule mkaoneshe mfano mwema, kwa sababu unajua mnapokuwa kule unaweza ukaenda kule sawa, una kipaji, unacheza vizuri, lakini wewe kazi yako ni kula bata, unagombana tu na watu, yani unatangaza sifa mbaya. Unajua message utakayopeleka kule ni kwamba Tanzania kuna wachezaji wazuri, lakini wana tabia ya hovyo. Sasa hiyo sio kitu kizuri. Mpira siku hizi ni mchezo wa kistaarabu. Nyinyi mlioko huko juu mkimisbehave, hata wale maagent hawezi kuja Tanzania, bwana wachezaji wa Tanzania bwana wa tabia zao is risky, kwa sababu si wanatoa hela bwana. Sasa hakuna mtu anapenda atoe hela kwa mchezaji ambaye baadaye anakuwa vibaya. Kwa hiyo endeleeni kufanya vizuri, na nyinyi mnavyofanya vizuri huko mkivutia wengine, basi tunaamini vijana wengi watatoka kuja kucheza. Mimi nawatakia kila la heri na nikupongeze sana Msuva. Kwa kweli wewe una fight sana. Mimi nimeanza kukusikia sijui nisije nikasema mwaka ngapi sijui, nimeanza kukusikia siku nyingi na kila siku umekuwa bora zaidi. Yaani kila unapocheza uko bora zaidi ya jana. Sasa hiyo kitu kizuri sana. Hongera sana Msuva.